Kinoma kifo kiniwe maumivu nikomaze, yote sawa, ila ujinga usinipumbaze. Kila kiumbe ana njaa yake, moyo na tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza kuwekea ndege. Ndugu zangu, najua kwamba nyinyi ni mabalozi wetu. Kila mmoja akitoka hapa ataendelea kwenda kusemea jambo hili, umuhimu wake kuhusiana na masuala ya maendeleo. Serikali inahitaji kujua idadi ya watu wake, kuwa na takwimu sahihi ili iweze kupanga shughuli zake za maendeleo na nini kinakwenda wapi. Karani wa sensa hapa amesema mambo mengi yakiwemo ya kuhakikisha hata ambao tuna nyumba 3 na 4 tunahesabiwa pale ambapo tutakuwa tumelala siku hiyo, halafu kule kwingine tutasema baba alikuwa amelala nyumba fulani. Kama kuna jambo lolote ambalo unahisi haliko sawa, kuna swali lolote, kuna sintofahamu yoyote, makarani wa sensa wako kwa ajili ya shughuli hiyo na wameelekezwa kufanya juhudi za hali na mali kuhakikisha wananchi wote wa nchi hii wanaelewa maana halisi ya zoezi hili na linafanyika kama ambavyo lilikusudiwa. Niwaombe muifanye shughuli hii kwa sababu yenyewe inakwenda kuturahisishia maisha yetu. Vituo vya afya tunajua mahali pa kuvielekeza kiusahihi, miundombinu mingine yote, shule na kadhalika, yote inafanyika baada ya serikali kujua idadi sahihi ya wananchi wake.
Kupitia mazoezi haya tumeenda ama tumekuja kutoa ujumbe wa kuhamasisha kuhusiana na sensa ya watu na makazi. Kwa kwanza kabisa, umuhimu wa mazoezi kwa namna moja ama nyingine, sisi watu wa Muheza tunautambua kwamba mazoezi ni afya. Kwa hilo naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Lakini la pili ambalo ni kubwa, ambalo ni habari ya mjini, ni sensa kwa maendeleo ya watu. Tarehe 23 mwezi wa 8 2022 itafanyika sensa ya watu na makazi. Na sisi kama watu wa Muheza tumeendelea kuhamasisha, na leo hapa tumekutana ujumbe wetu ukiwa ni sensa kwa maendeleo. Naomba nichukue fursa hii, wote tuliokuwepo hapa tukafikishe ujumbe kwa wenzetu kwamba tarehe 23 tujitokeze kuhesabiwa. Maendeleo yote yanayofanyika duniani ni kulingana na idadi ya watu.
Naitwa Steven Makange aka Paua. Tumeguswa na mambo mengi, kuchangia mambo ya kijamii, kusaidia watu wenye shida mbalimbali kama ilivyoelezwa awali, kwenye shida za misiba, harusi tunajumuika pamoja, na hata kwenye shughuli za kiserikali huwa tunakuwa pamoja. Mfano mwenge na wageni mbalimbali wa kiserikali wanapokuja huwa tunatumiwa kama ya kuchangamsha nani yetu ya wageni wetu. Ziko shida mbalimbali zilizotajwa kwenye risala yetu ambazo ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mbunge wamezisikia. Tunategemea, ni mategemeo yetu watatusaidia kwenye yale ambayo tumewaomba watusaidie. Katika nani yetu hii ya kudhamini mazoezi ni kwa ajili ya kujenga afya za Watanzania. Lakini pamoja na kujenga afya za Tanzania tunaungana na serikali katika zoezi la sensa ambayo itafanyika Agosti 23.
Kwa majina naitwa Suleiman Hassan Masasi, kwa niaba ya mhifadhi mkuu wa shamba la miti Lunguza. Tupo hapa kushiriki kwenye zoezi hili la Muheza Jogging Bonanza kwa sababu tumevutiwa sana na wenzetu walivyoandaa zoezi hili, kwa sababu kama tunavyojua mbele yetu Agosti 23 kuna swala zima la sensa ya makazi. Kwa hiyo tumeona na sisi tuhusike kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuhamasisha jamii kujitokeza kwa wingi kwenye swala zima la sensa ya makazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.